MCL Digital.
Wamefanya kazi nzuri sana ya kutoa kwa wananchi, na wapongeza sana Mwananchi Communication ambao wana digital na gazeti mmesaidia sana kutoa taarifa kwa wananchi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tulipotembea pamoja mliweza kuona yale madhara na kwamba TARURA na TANROADS wamefanya kazi kubwa sana, kufanya kazi kubwa maeneo yote yale. Sasa mbali na urejeshwaji wa miundombinu kupita, lakini tumetengeneza miundombinu imara zaidi kwa maeneo yote kule yameshatengenezwa.
Mm. Naam.
Ukipita pale Ndelema, wewe ni shahidi, kaangalie ule daraja liko pale, daraja imara, daraja ambalo limeweza kutengenezwa kwa miezi 4 5, lakini serikali imetengeneza kwa mwezi 1.5. Daraja imara kabisa liko pale. Kwa hiyo miundombinu pale sasa, hata maji yakipita, juzi yalipita maji kama unakumbuka, na yakajaa maji kama yale yale ambayo yaliharibu daraja la kwanza, lakini ile limeendelea kuwa stable.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza, huo ni mfano tu mmoja wapo ambao serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imefanya, na mtu yote akija Handeni anaweza akatembelea pale Ndelema akaangalia namna ambavyo serikali imetengeneza daraja. Lakini pia ukiangalia vile vile ile daraja la pale Sindeni ambalo lilibomoka pale, na alikuwa ni daraja, ukiangalia karabati ilikaa vizuri sana, ile mvua ilikula kwenye mashavu yale mashavu ya kwenye karabati. Kwa hiyo watu wanasema ni daraja, lakini ni mashavu ya kwenye karabati.
Sawa sawa.
Yale makarabati makubwa ya pale Sindeni yamebaki imara kabisa. Sasa ule upande ambao kuna ambayo yalikatika, wataalamu wenyewe wanajua.
Naam.
Mimi mwenyewe nimejifunza kidogo baada ya kushughulika na mafuriko. Kuna vitu vinaitwa gabions. Ile gabions maana ni kwamba unaweka mawe yanafungwa katika vikapu. Ni mawe mazito kabisa yanafungwa kwenye vikapu vile, vinawekewa pale vile.
Mm.
Kwa hiyo pameshatengenezwa katika ubora wa world class, hata maji yakija hayataweza kuharibu tena yale maeneo yote ambayo yaliharibiwa na mvua iliyopita, kwa sababu tumepata testing na tumeweza kuona na wataalamu wameridhia. Kwa hiyo maeneo ya msingi yote tumeshatengeneza. Ukienda pale Magamba, unaikumbuka Magamba pale pia palikuwa pameharibika pia pale Magamba, kuna mto pale unapita pale, ule mto pale Msangazi hapo mazima ya Magamba pale pia na penyewe tumerekebisha.
Ndio. Naam.
Sasa tumefanya kazi kubwa sana, na vyote hivi vimefanyika kwa muda mchache sana, muda mchache sana, lakini tumetengeneza katika viwango, mimi nasema ni viwango vya kidunia, world class. Tayari John Pombe Magufuli kwenye miradi haina mzaa eneo hilo, na mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa ni kwamba tunasimamia kuhakikisha kwamba wananchi wa mawasiliano yasiweze kukatika tena, na tuko makini sana. Kwa hiyo ndugu yangu Rajabu kutoka Mwananchi Digital na gazeti la Mwananchi, gazeti bora kabisa, ni kwamba yote hayo sisi kama serikali ya awamu ya tano tumeyazingatia, na kwamba labda tu yatokee maafa mengine, kwa sababu unajua maafa haya ni mambo ya Mungu, ni mambo ya asili, hatuwezi kupingana nayo. Naendelea kutoa wito kwa wananchi kwamba inapopita maji kwa Handeni, maji hayatokea Handeni peke yake, yanatokea huko Kilindi, Kiteto, hata mvua ikinyesha kule milimani yanakuja mpaka huku. Kwa hiyo kuna maeneo mengine tumeweka madaraja mfuto. Sasa madaraja mfuto maana yake ni kwamba maji yatakuwa mengi, yatapita, tusubirie mpaka maji yapungue, yaishe kabisa, ndio tuendelee kupita yale maeneo ya ndani ndani, kwa zile barabara zile za TARURA zile. Kwa hiyo naomba wananchi, wazazi na wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa serikali.
Ndio.
Subscribe MCL Digital.